Yes, mpenzi mtazamaji na mfuasi kindakindaki wa Burudani Plus, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus ambayo inakupa habari zote zinazohusiana na michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya nchi, na pia natoa shukrani za dhati kabisa kwa kuendelea kuonyesha sapoti na upendo wa hali ya juu katika channel hii. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel hii ya Burudani Plus, basi nikukaribishe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata notification ya matukio kuhusu michezo na burudani yote zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Basi moja kwa moja nikurudishe mezani kwetu kukuletea habari ambazo zimetufikia kuhusu mchezaji mkubwa kabisa. Hivyo sikiliza mpaka mwisho ili uweze kujua ni mchezaji gani na pia amefanya kitu gani. Kama uliona bado ni mapema sana kwa Simba kutafuta mchezaji au kumsajili dirisha dogo msimu huu, basi umekosea, kwani wekundu hao wamegonga hodi tena kwa winga mkongomani anajulikana kama Elia Mpanzu, huku mwenyewe akifunguka na kuwataja mabosi wa Msimbazi. Winga huyo aliyekuwa akiichezea AS Vita kabla ya kutimkia zake Ubelgiji aliwahi kuhitajika na Simba, lakini aliamua kuwakacha kweupe, akitoa sababu za kufanya hivyo ikiwamo ishu ya familia, lakini mabosi wa Msimbazi wameamua kurudi tena huko huko Ulaya. Taarifa za dili za Mpanzu kutoa Simba hapo awali lilikuwa kwenye utata, huku vigogo wa klabu hiyo wakiendelea kumganda kabla ya AS Vita kupindua meza dakika za jioni kabisa na Mpanzu kufikia maamuzi ya mwisho na kutimkia kikosi cha KRC Genk ya Ubelgiji. Kwa sasa Simba